For families. This is a service of Family Day. It has not been a service we are used to, but we started last year, and last year tulikuwa tunasherekea watu waliofanya harusi hapa, lakini this year tunasherekea mtu yoyote ambaye ameoa na kuoleka, so ni couples. Kwa hivyo karibu na wapanga niwawekee muziki. Bwana asifiwe sana, kwa sababu nimegundua shetani aliiba vitu vizuri vya wanandoa akapeleka sehemu ambayo vinafanyika kama destroyers of marriage. Ile good time ya marriage na good time ya couples aliipeleka kwa watu ambayo mnawaita mpango ya kando. Hao ndio wanaenda outing, hao ndio wanaenda kujienjoy hao, lakini wengine wanaitwa mke nyumbani, wanaambiwa hawana time, wanaambiwa there is no money. So the devil has transferred the celebrations of couples to immorality, si ndio? Ametransfer kwa adultery. So the people who live a life that is double life seem to enjoy the blessing of families and marriages. Amen. And that is why, as a church, we have to build a new altar of couples. Amen. And that is why it is very important you give that 500 shillings, because it is the startup for greater things in marriages. Because we are going to pray for the spirit of restoration for whatever the enemy stole.
Tunaenda kuomba kwa ajili ya roho ya urejesho kwa kile ambacho mwovu shetani aliiba.
All things that he stole, the good times,
Mambo mazuri ambayo aliyaiba, wakati mzuri, amani,
the peace, celebration of one another,
sherehe kwa kusherehekea moja kwa mwingine
and also ministering to one another,
na pia kuhudumiana moja kwa mwingine,
that has taken out
ambayo imechukua
to people who are just one-time friends.
kwa wale watu ambao kwa wakati mmoja walikuwa marafiki,
They're just doing it for a time being.
wanaifanya tu kwa muda tu,
They have not yet given themselves to the altar of marriage.
wao wajapeana moja kwa mwingine kwa ajili ya madhabahu ya ndoa,
But they are enjoying the blessings of marriage
lakini wanafurahia zile baraka za ndoa kwa kuiba
by stealing and bringing out things
na kutoa vitu
that are supposed to be in our families.
ambayo inatakana kuwa katika jamii.
Somebody say amen.
Amen.
So this morning, I want to teach on building a Christian home.
Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka nifundishe kuhusu kujenga jamii ya Kikristo.
Building a Christian home.
Kujenga jamii ya Kikristo.
If you are a Christian,
Kama wewe ni Mkristo,
you need to build a Christian home.
inakupasa kujenga boma ama nyumba ya Kikristo.
Amen.
Amen.
You need to build a Christian home.
Lazima ujenge boma ama nyumba ya Kikristo.
Amen.
Amina.
You are not just any other person.
Wewe sio mtu mwingine yeyote yule.
You are an ambassador of God.
Wewe ni balozi wa Mungu.
You are an ambassador of Jesus Christ.
Wewe ni balozi wa Yesu Kristo.
A Christian is someone who has given his life to Jesus
Mkristo ni mtu ambaye amempatia Yesu maisha yake, na ni mtu
and is someone who has been set apart
ambaye ameweza kutengwa
by Christ himself,
na Kristo mwenyewe,
and is someone who has repented his sins and is living a life of victory
na ni mtu ametubu dhambi zake na anaishi maisha ya ushindi kwa neema yake Mungu katika Kristo Yesu.
by the grace of God in Christ Jesus. Praise the name of the Lord.
Amen.
We have to build a Christian home
Ni lazima tujenge boma ya Kristo,
because God
kwa Sababu Mungu
the Father of our Lord Jesus Christ,
Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mwokozi wetu,
our Savior, is the author of families.
yeye ni mwanzilishi wa jamii.
That's why after he had created many things,
Ndio kwa sababu baada ya kuumba vitu vingi vyote akasema
he said, it is not good for I.
sio
Si nilikwambia ukiwa hapa mapepo ya upingamizi iko. It is not,
vema,
huh?
sio vema,
It is not
sio vema
for,
kwa
huh? Ama bado unavamiwa. It is not.
sio vema.
So open your Bible in the book of Genesis 2:18.
Fungua Biblia Mwanzo 2:18.
That is the foundation of marriage.
Hiyo ndio msingi wa ndoa.
Amen. That is where it began.
Hapo ndipo inaanza.
It began there.
Ilianzia pale.
So nobody should condemn you.
Kwa hivyo mtu asikuhukumu
If you are a young man and you are of age
kama wewe ni kijana na umri umefika wa kuoa ama kuolewa na unatafuta binti wa kuoa.
and you are looking for a lady, the only thing you need to do, you need to do it in a wise way,
Kitu inachopasa kufanya ni kufanya kwa hekima,
not in trial and error,
sio kwa kujaribu na kufanya makosa, sio katika uasherati,
not in adultery, but in godly way.
lakini katika njia ya Bwana.
Amen.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
So when you become of age, if you are young, you are a teenage,
Ukifikia umri kama wewe bado ni kijana mdogo,
you will be able to make your choice.
utaweza kufanya chaguo lako.
So the people you see here married, those are their choices wasikulete. So wenyewe walichoose. 3 to 1, can we read? Hey, hey, hey. Genesis 2:18. 3 to 1.
Si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Amen.
Amen.
This is the first time
Hii ni mara ya kwanza
God is talking about a man and a woman.
Mungu anazungumza kuhusu mwanamke na mwanamume,
But he had already created the man.
lakini tayari alikuwa ameumba mwanamume,
And the man was in the garden.
na huyo mume alikuwa kwenye shamba
And he was doing a lot of things there.
na alikuwa anafanya mambo mengi pale.
But even if there were animals there,
Hata kama kulikuwa na wanyama pale,
even if there were things there,
hata kama kulikuwa na vitu pale,
those things did not bring fellowship to him.
haikuleta ushirika na yeye.
So I want to say today, from the Bible concept, even if you have a pet,
Kwa hivyo nataka niseme leo hii kutokana na maandishi kwa Biblia, hata kama uko na kitu unachopendezewa nacho,
that pet
kama mnyama hivi,
cannot take away God's purpose for marriage in your life.
haiwezi kuchukua nafasi ya makusudi ya Mungu kwa ajili ya ndoa.
Some people say, I have my dog.
Wengine wanasema niko na mbwa wangu.
Some say, I get happy with my cows.
Wengine wanasema ninafurahia sana nikiwa na ng'ombe wangu.
A cow can, just a cow.
Ng'ombe bado tu ni ng'ombe.
Some people say, I'm okay, I have my snake.
Wengine wanasema mimi niko sawa, niko na nyoka yangu.
I have my small cat.
Niko na paka wangu mdogo.
There are people who are even giving their money, their inheritance to their pets.
Kuna watu hata wanapeana urithi wao kwa hivyo vitu ambavyo wanapendezewa nayo.
The man had all those things,
Mwanadamu alikuwa na hayo yote, lakini bado
but still, he was lonely.
alikuwa na upweke.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So that means
Hii inamaanisha
don't allow property take away your marriage.
usiruhusu mali ikachukulie ndoa yako.
Eh? Mtu asikuja kukuambia kuja nikupeleke penye watu wako na magari. Hii haikuwa kusudi la Mungu, kwa sababu Adam alikuwa na magari, alikuwa na vitu, lakini haikuwa inampendeza. Amen.
said, let us make for him.
Kisha Mungu akasema, acha tumfanyie.
So the person that have the best helper for you, if you are a man or a woman, is who?
It is God. Mtu bora aliye na mtu wa kukufaa wewe ni Mungu.
It is God
Ni Mungu
who have your better person.
ambaye kuna mtu atakaye kufaa.
As much as you want to use a lot of formulas you have, you young man.
Mradi unataka kutumia njia nyingi unazojua we kijana mdogo.
Let me tell you, the person that has the person that will bring a destiny, become a destiny helper, is God.
Acha nikwambie, yule ambaye ana mtu ambaye atakuwa msaidizi wako wa hatima yako ni Mungu.
You can use your own gymnastics
Unaweza tumia mbinu zako zile zingine
and get all the things you have from men.
na upate kila kitu ambacho unataka kwa wanadamu,
But the end of the day is vanity.
lakini mwisho wa kila jambo ni bure.
It is vanity.
Inakuwa ni bure.
Hallelujah.
Haleluya.
Adam had all the land.
Adamu alikuwa na shamba lote.
He had all the animals, the wild animals and the domestic animals.
Alikuwa na wanyama wote wa msituni na wa nyumbani.
He had many things in his life.
Alikuwa na vitu vingi katika maisha yake, lakini bado
But still, things were not working for him.
mambo hayakumwendea vizuri.
So from the onset,
Kwa hivyo kuanzia pale,
God is the author of families.
Mungu ni mwanzilishi wa jamii.
So for us to build our families,
Ili sisi tuweze kujenga jamii zetu,
we have to realign
lazima tuwe na mpangilio ndoa zetu
our marriages with the word of God.
kwa neno lake Mungu.
Realignment means
Kuweka katika utaratibu inamaanisha
kurealign.
yani kuweka katika mpangilio bora.
Ukiona hiyo magari yetu miguu inaenda pa, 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 pa. Ukiweka tai, ukishika nini steering hivi, badala ya kukupeleka hivi inafanya nini? Inakuvuruta kando ya barabara. Hivyo ndivyo ndoa ya watu ambaye hawana neno la Mungu inawavuruta nje ya barabara ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mmeshika steering ya ndoa yenu hivi, ni wewe na mzee mnaendesha, lakini inawavuruta kwa mzazi, inawavuruta, mmeishia kwa wachawi. Saa hii imewavuruta, imewavuruta mpaka kila mtu ameenda room yake. Unahitaji realignment.
Mpangilio bora.
Tena neba realignment. Realign your marriage, your family with the word of God.
Tulete mpangilio wa ndoa zetu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Inaitwa realignment. Even your children, let them be realigned with the word of God.
Hata watoto wako acha wawekwe katika mpangilio wa neno lake Mungu.
Amen.
Amen.
Other religion,
Dini zingine,
if you are born in those religion,
kama umezaliwa katika hiyo dini,
you cannot cross unless your father said.
hauwezi vuka hadi baba yako aseme.
But Christian, they crisscross.
Lakini Wakristo wanavuka huku na kurudi huku.
Anakuambia mimi nimecross. Sasa mimi ni mtu wa doba. Mazee mama. Nimechat. Wale wa dini zao wanasema ukicross na kulaani. So they don't cross.
Kwa hivyo hawavuki hivi hivi, hawawezi.
They don't. Their fathers tell them, this is our religion.
Baba zao wanawaambia, hii ndiyo dini yetu.
They have aligned them when they are young.
Wamewaweka kwa mpangilio wakiwa wadogo.
Amewekea kwa kofia na kanzu. Wewe wako umewekea stumbo cut, miwani, umewekea vitu ambazo hairealign na imani yako. Wewe ndio umewawekea. Wewe ndio unawawekea. Wale unaona wanawekea watoto wao kwa kofia, si ndio? Ikifika siku ya ibada, tunajua tu hii ni nguo ya hii kitu muitoe kama hii inaletea jaribio. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Realign.
Kuwa na mpangilio.
Realign your children with your faith.
Wapangilia watoto wako sawasawa na imani yako.
Realign them.
Waweke kwa nafasi.
Wewe mtu anakushindaje? Mtu umebeba vile wamebeba huyo. Amekushinda. Wale wanaweka hiyo misingi. They put all those religious principles in their spirit.
Wanaweka sheria za kidini katika roho zao.
Huh? Bwana asifiwe sana.
Amen.
They take them to those altars.
Wanawapeleka kwa hayo madhabahu.
Sit them there.
Wanawaweka pale.
Explain to them what does this mean, what does this mean, and what it means to go out.
Wanawaelezea hii ni nini na hii ni nini na inamaanisha nini unapoenda nje.
But Christians,
Lakini Wakristo,
you and me,
wewe na mimi,
umeweka familia yako soko huru. Mwenye amekuja na tumbo kati, mwenye amekuja na windbreaker, mwenye anakuja na rabbit, toka hapa mpaka chini yote inaonekana. Wewe hujali, sema tuko tu. Tuko tu. Na leo mmeng'ara, leo mmeng'ara. Hata naita mtoto wako babe, babe leo mmeng'ara. Bwana asifiwe sana. Realign your children with the teachings of the Word of God.
weka watoto wako kwa nafasi sawasawa na mafundisho ya Mungu, mambo ambayo unaamini.
The things you believe. Amen.
Amen.
Realign your family in the things of God.
Weka kwa nafasi jamii yako katika mambo ya Mungu.
Realign them.
Waweke kwa nafasi.
Usikae tu hapo, kazi yako ni kwenda kazini na kumletea ukali akipikura. Anakuwa mkubwa. Akishakuwa mkubwa anakuletea dini nyingine. Sasa unaanza kwenda ati, wacha niende kwa pastor tufunje madhabahu. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi na tuanze kufunja? Tumefunja kitu ambacho wewe ndio ulipata. From today, from today, take back your position.
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Chukua nafasi yako.
Take back your position.
Chukua nafasi yako tena. Haleluya.
Unajua hata mimi kuwa realign kufanya maibada huku na huku ni ngumu. Nimeng'oa visiki fulani ndio unaweza fanya ibada huko na huko. Bure mwanadamu hapendi kupewa instructions. Anataka tu kujiendesha. Sema basi wewe ni nini? Tuko huko tujenge huku ni nini? Angalia leo vile umekaa comfortable. Unasikia tu huko hakuna hali ya anga na weather. Imagine kama imewekwa glasses. It's because of realignment. Sasa wale ambao wanafanya praise and worship, muje realign na hii building. Don't be taken by surprises. This building is not like the other one ambao unafika na kuchoma choma tu stima. Hii mpaka uje realign. Hii mpaka uje realign. Hata mimi nimejirealign. That's why niko na tent hapo. Ni realignment na hiyo tent. I'm realigning myself with this building.
Najiweka kwa nafasi katika jengo hili.
Number 3, as a couple, set some values.
Jambo la tatu, kama wanandoa, weka uthamana, ubora,
Values. The things you value.
mambo ambayo yanakupendeza.
Sisi zinaitwaje? Sio ya kupendeza. Values.
Uthamana
Mambo ambayo unaona kama hii familia yetu ya deliverance, ya delivery. Sasa hii ni mzuri. Mmerealign.
umeweka kwa nafasi.
Bwana asifiwe sana. Mbona anasema pastor alikuwa hana roho ameanguka. Na kumbe ni watu wameniteka tu hapa. Ati hana roho. Sisi pastor tuko na shida. Kiombea mtu anasema huna roho. Akifanikiwa anasema unamchokesha. Our values like in this church
Uthamana wetu kama katika kanisa hili
is salvation.
ni wokovu.
Sasa what is your value in that house?
Kwa hivyo uthamana wako katika hiyo nyumba ni nini?
What do you value?
Unathamini nini?
Wengine mko nyumbani kwenu hamdhamini wokovu. Mnadhamini TV. Ndio maana jina za watoto wako zinatoka kwa TV. Umekataa kumuita Mathayo. Unamuita Sandra. Oga Sandra.
Unamuita Prosper. Kwa sababu umeangalia Mama G, G for General. Bado na mtoto anaita Mama G kwako. What do you value?
Unathamini nini?
Salvation.
Wokovu.
This church we value. Hakuna kitu tutaokoka next week. Wokovu ni ile.
Ni leo.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na nilifundisha wale watu wenye wanasumbuliwa ya kwamba ati wokovu ni ongoing process. In a very simple, simple, simple Bible teaching.
Kwa mafundisho rahisi ya Yesu, mafundisho ya Yesu
Jesus teaching about Lazarus and the rich man.
kifundisha kuhusu Lazaro na yule tajiri.
Jesus taught about Lazarus and he said that the rich man tried to beg Abraham, he can come back and preach.
Akasema yule tajiri alijaribu kumsihi Abrahamu ya kwamba arejee akahubiri.
What did the teaching say?
Mafundisho yanasema nini?
Once you have gone,
Mwanzo tu umeenda.
ukirudi, na hata wale ukirudi hapa, wasiposikia manabii wako huko kina Pastor Caleb ambao wanapeleka mega church na to and fro, Republican na ni out. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Number 2, as a church we value integrity.
Jambo la pili, kama kanisa tunathamini uadilifu.
That's why nakufuatilia ile pledge yako uilipe. Na niko na file iko hapo. Nani ametoa faili zangu hapo? Iko huko. File. File. Integrity.
Uadilifu.
Your word must match your action.
Matendo yako lazima iambatane na neno lako.
Usiniambie leo umeoleka, next week ati uko siku. Yes, man. In your action must match your words.
Matendo yako ambatane na maneno yako.
Sema ref, nitaleta kitu fulani, unaileta. Asante kwa hiyo, amen. We value sacrifices.
Tunathamini sana dhabihu.
We value sacrificial service.
Tunathamini sana ibada za kujitolea.
Baada ya ibada usinisimamie ati sijakula. Ni sacrifice, umekuja ibada. I'm teaching you what we value.
Na kufundisha kile ambacho tunathamini.
Even me, I'm giving my sacrifices
Hata mimi nimetoa dhabihu zangu kama mchungaji.
as a pastor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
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 Number 4, hospitality.
Jambo la nne, ukarimu.
Sisi ni wakarimu. Kama uko hapo na uko na mgeni, wacha atangulie kwa line. Wewe uko wa mwisho. Sio wewe unatangulia kila siku. Naacha mgeni. Naalika watu kwako hii Disemba. Ualike watu kwako. Wapikie nini? Pojo. Wapikie pojo bwana. Wapigie pojo. Ukiita ndengu umeiweka chini. Ni pojo. Asante, karibu. Karibu sana. Karibu uketi hapa. Asante. We value visitors and everybody.
Tunathamini wageni na kila mtu.
Excellence.
Ubora.
So unaona hiyo kitu tumetengeneza? It shows hapa itawekwa kibao ambayo itakuwa safi kama hiyo. Sio kuchora na acha nione vile ile mmechora.
Amen.
Afadhali. Nafikiri mmechora na pencil. Hata vile umevaa ni shati moja lakini umeipiga pasi. Wewe mzee simama. Angalia watu hivi. Mpigie makofi. Na wazee wote kwanza kufunga tai. Nilikwambia ni believers, they had some value. Pia mimi na yeye tu tumefunga tai. Kwa nyinyi wote, just imagine. Just imagine.
Fikiria tu hiyo.
Wewe unakuja kufunga tai ukienda kwa wako, shauri yako. Ati wacha mwenye amefunga tai ya blue huyo ndio mwenyewe. Yako na bahasha. We value servanthood.
Tunathamini utumishi.
We value Servanthood.
Nathamini sana utumishi.
Sasa hii inakusaidia ili wewe uone ni nini naweza kupiki hapa ukaweka kwa nyumba yako. Usianze kuambia mtoto piga duster nitakununulia baiskeli. Yeye is a servant.
Yeye ni mtumishi.
Mfundishe utumishi. You know my brother alitafuta kazi akashindwa. Then nikamwambia there is a spirit of servanthood hauna. Nikampeleka huko St. Mary's afanye kazi bure kama servant. Alikuwa ananilemea, ananiambia umenipeleka mahali hatulipwi na wananisumbua. Akasema you are a servant just like me.
Wewe ni mtumishi kama mimi.
Nika install servanthood kwake. Akafanya hapo miezi 3. Ndio, lakini alikuwa na fujo. Hata akiitwa anasema mnaniitia msilipwi. Lakini akiniona anatoka anaenda. Kwa sababu nilimwambia I'm teaching you to be a servant.
Nakufundisha kuwa mtumishi.
A servant is not somebody who works always for money.
Mtumishi hafanyi kazi kila wakati kwa ajili ya kulipwa.
Wewe umeanza kuambia watoto wako ati nitakununulia chips mob mob nyumba mama. Sasa usikuja na si chips. Unamfundisha anything people do they must be paid.
Ya kwamba kila kitu mtu anafanya lazima alipwe.
Naona shimo iko kwa nyumba yako kubwa, hata mnaanguka hapo na matope na mmekataa kuziba. Kwa njia ya kwenye sema serikali saidia. Maana hakuna roho ya utumishi. Nikwambia kuja mega tu kuja ufanye. Tulitoa pesa. Si waende watafute watu walipe ama wanilipe. Nitakulaje? Because you are used to a wage and pay.
Lakini kwa sababu tulizoea malipo.
But Jesus came to teach us how to serve.
Lakini Yesu alikuja kutufundisha jinsi ya kutumika.
How did this Jesus teach us how to serve?
Yesu alitufundishaje kutumika?
Aliweka taulo wapi? Kwa kiuno, akaanza kuosha watu miguu, akasema fanyeni hivyo. Praise the name of the Lord. I greet you in the name of Jesus Christ. I am here today at the Mega Ground Church where we are building our sanctuary. Today we had a family day service where we come together as a church and we celebrate families. This year we are celebrating couples, people who are in marriage, 10 years, 5 years, 3 years, 2 years. But we have discovered that marriage is powerful when it is realigned with the word of God. Ndoa ni nzuri, ina baraka ikiwa Kristo ndiye anayetuunganisha katika upendo wake. Tunaweza unganishwa na mambo mengi, lakini Kristo ndiye kiunganisho kikuu na ndiye mwongozi anayetuongoza. Nataka kusema ya kwamba watu wengi wanazozana, wanapigana, wanafanya mambo mengi, lakini nataka kuambia kwamba Mungu anatupenda na Mungu angependa watu waishi kwa amani, watoto wasiumie, wazazi wawe na amani. Na ningependa kusema ya kwamba wote ambao mnanitazama, acha Mungu awe kielelezo katika ndoa yako, acha Kristo awe wa kubariki ndoa yako. Wewe kama ni mwanandoa, elekeza macho yako kwa Mungu na Mungu atakubariki. Ndoa nzuri na baraka nzuri ni watu ambao wameokoka. Ukiwa hujaokoka utahangaika katika ndoa. Kile ukiokoka, beba mizigo yako peleka kwa Yesu. Mahali unanipata, umeoa, hujaolewa, uko pale, ungependa kuokoka. Nataka ufunge macho yako nikuombee. Rudia ombi hili, sema: Bwana Yesu, siku ya leo naja kwako, nisamehe dhambi zangu, unioshe, unitakase. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na unibariki. Bariki familia yangu na bariki maisha yangu. Naomba haya kwa jina la Yesu aliye mwana na mwokozi wa maisha yangu. Sema amen. Bwana akubariki kama umeomba hiyo ombi. I want to wish you a Merry Christmas. We want to wish you a Happy New Year, a blessed New Year. This year, it has been our year of redigging and repossessing, but 2024, it is our year of threshing the mountains. May the Lord bless you. Feel free to call us. Feel free to come at Deliverance Church, Bukembe. God bless you. Bye-bye.